Mtazamaji wa Ino TV, ni kufuatia uzinduzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 katika kanisa la FPCT Mbaseni Kati chini ya Pastor Swai. Na leo tupo katika kanisa hili ambapo tumefika na tumekuta ni kipindi cha vijana, na leo tumekutana nao hapa kwa ajili ya kupiga stori mbili tatu, na tumekutana na baadhi mmoja wao ya kijana ambao walikuwa kwenye kipindi chao, na tupo naye, tutaongea mawili matatu kuhusiana na television ama kuhusiana na uzinduzi. Na kwa kuanza kabisa, dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yesu asifiwe pia.
Amina. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Queen Nanyaro, nimetokea katika kanisa la FPCT Mbaseni Kati, ni mojawapo ya kijana wa kanisa la mahali hapa.
Ya, ni mojawapo wa vijana wa kanisa. Na labda wewe unaichukuliaje labda Ino Television kama ulivyosikia Ino Television imeanza, labda wewe unaichukuliaje na ulivyosikia unaichukuliaje wewe Ino Television wewe kama kijana wa kanisa?
Shukuru. Kwanza nilivyoisikia tu hivi imekuwa so surprised sana kwangu. Kwa maana tangia niingie katika kanisa hii sijaiona kijana mwenye idea namna hii. Kwa hiyo nimeipokea vizuri sana na ni moja ya good idea.
Kwa hiyo umefurahi sana.
Kabisa.
Ya, na labda unaitakia nini labda baada ya uzinduzi Ino Television baada ya kuzinduliwa unaitakia nini huko iendako, itakavyofanya matukio na itakavyofanya itakavyovifanya, unaitakia nini wewe kama kijana wa kanisa?
Sijui nisemeje, lakini baada ya uzinduzi ninaitakia sana baraka za Mungu. Mungu aendelee kuinua zaidi. Maana hii ni mojawapo ya idea nzuri sana kwa kweli. Kwa hiyo Mungu aibariki, iendelee kuongeza matunda mengi, endelee kuzaa matunda mengi, na kila mtu atakayesikia kwanza akahisi faraja, kila atakayesikia akabarikiwe zaidi.
Na unatuahidi utatufuatilia?
Kabisa, nitaifuatilia.
Na labda wewe kama kijana unaona labda ni faida gani zinazopatikana labda kupitia Ino TV?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mojawapo ya faida ni kwamba tutapata matukio mengi. Ulimwenguni huku tunajua vitu vingi sana vinatokea na naelewa kwamba tutapata matukio mengi kuliko zamani. Najua zamani ilikuwa mpaka tuende huko na huko kwa kutembea, lakini sasa hivi tunaangalia tu kwenye television. Hiyo itakuwa rahisi sana kujua matukio mbalimbali.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Ino TV, hayo ni mahojiano mafupi yaliyokuwa yakifanyika ndani ya kanisa la FPCT Mbaseni Kati, na tumekutana na vijana kama nilivyokuambia mwanzo, ambapo tumefanya mahojiano haya kuhusiana na uzinduzi ambao utaendelea tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Na mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia, ingia hapo YouTube, andika Ino TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike, na pia usisahau kushare link hii kwa ndugu yako, kwa marafiki zako, ili Ino TV endelee kusonga mbele. Mpenzi mtazamaji, ya langu jina ni Innocent Yayo, aliye nyuma ya kamera hii ni Emmanuel.